Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza kwa mara nyingine tena taarifa za michezo ambazo sisi humu ndani kila siku tumekuwa tukizungumza na kuzichambua kwa uzuri kabisa, na leo tutakuja kuigusa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo hivi karibuni itakuwa na michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, na katika draw ya iliyofanyika pale jijini Abidjan nchini Ivory Coast, Tanzania ilipangwa kundi J ambapo kuna timu ya Morocco, timu ya Zambia, Eritrea pamoja na Niger na sisi tukiwepo. Je, kwenye kundi hili tutajipapatua na kusonga hatua inayofuata? Hayo yote tutakuja kuyazungumza hapa kwa sababu kikosi tayari kimeshatajwa na nadhani uko uliko tayari umeshakipata, na kama unavyotazama kwenye TV yako hapo ni majina ya wachezaji watakaounda kikosi cha timu ya taifa watakaokwenda kucheza mechi mbili za kutafuta fainali hizo. Mchezo wa kwanza ikiwa ni tarehe 18 pale nchini Morocco ambapo Tanzania itakuwa inatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Niger, na baadaye tarehe 21 Tanzania itakuwa inatupa karata yake ya pili katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hapa ndani mnaye mchambuzi wa masuala ya michezo kwa mara nyingine tena, Super Mido Sisi, ambaye atakuja kutazama na kuchambua kikosi cha timu ya taifa na aina ya kundi letu ambalo tupo, kundi J, lakini vile vile na wachezaji walioitwa kwenye kikosi hicho. Je, wameyabeba matumaini ya Watanzania kuwaona wakishiriki kombe la dunia mwaka 2026? Hayo yote mimi sina, nikukaribisha sana. Mimi kikosi cha timu ya taifa umekiona, sio?
Nimekiona Kabisa kabisa.
Umekiona kwa uzuri kabisa. Sawa, kama umekiona basi mimi na tuanzie hapo. Majina yametajwa tunayaona, na kuna majina mapya tena yameingia. Tumeona Feisal karejeshwa, tumeona kuna nani yule Kawawa nani Kawawa yule golikipa Denmark yule ametoka.
Golikipa yule kutoka yes.
Ni moja kati ya majina ambayo yameongezeka kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kiujumla Aishi Manula kiujumla, kwa wachezaji ambao wameongezeka wamebeba matumaini ya Watanzania kwenda kutafuta kombe la dunia 2026.
Aishi Manula pia. Ya, kwanza hapo moja ni kuamini.
Kuamini.
Kuamini na kuamini kwamba uchaguzi wa mwalimu umezingatia vitu vingi sana. Kwanza timu ya taifa huwa ni tofauti sana na club, kwa sababu unajua timu ya taifa ili ushiriki au uwepo katika kikosi cha timu ya taifa ni lazima uonyeshe uwezo hapo ambapo toka. Kwa hiyo uwezo wa hawa wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa, au wengine wameitwa kwa mara ya kwanza, wengine ndio kaida yao kuitwa, na si kama wamezoea kuitwa, bali ni kila muda, kila dakika wanapopewa katika nafasi katika timu zao za club wanafanya makubwa na tunaona jinsi wanavyofanya. Lakini kitu kingine ni kwamba mimi bado kwangu mimi sina doubt sana na kila siku nazidi kuzungumza kitu kimoja. Kama tukifuzu au tukashindwa kufuzu, bado kwangu mimi bado sitakuwa sina cha kuwadai wachezaji, kwa sababu yes, tunaenda kukutana na kundi gumu pia. Katika mashindano ambayo tunataka kwenda kushiriki, ina project kubwa sana mpaka kuweza kufika. Wachezaji walioitwa bado na imani nao, na huenda wakawa wamebeba matumaini au huenda wasibebe, kama tu wao ndio wakavyoamua kwamba tupambane, tupambane tutoke hapa tulipo tuna sehemu nyingine kwa heshima ya taifa zima na kwa heshima yetu sisi wote wachezaji, kwa sababu nikishiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza itakuwa ni historia kwangu na mafanikio kwa ujumla, kwa sababu itabaki katika kichwa changu, lakini pia heshima ya nchi itabaki kuonekana kwamba Tanzania wamesha kushiriki mashindano ya kombe la dunia mwaka fulani. Kwa hiyo naamini kitu kama hicho ikawa ni mara ya kwanza, huenda watu wana doubt sana juu ya kundi lilopangwa, lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Itakuwa ni mara ya kwanza kwao. Yeah. Ngoja kwanza kutajia vigogo ambao kwenye kundi alafu ndo uje utazame sisi nafasi yetu iko wapi kwenye kundi A, kundi E ambako tumepangwa tuna Zambia, kuna Morocco, kuna DRC Congo ambao wao tukiona tushacheza nao kwenye nyakati tofauti, Niger tushacheza naye kwenye nyakati tofauti, Eritrea, taifa dogo sana kwenye soka kwa upande wa bara Afrika, na wenyewe tuko nao kundi moja. Je, nafasi yetu ipo kwa asilimia ngapi?
Asilimia zipo nyingi sana, kwa sababu unachoamini siku zote kama uwezo utaonyeshwa na upambanaji utaonyeshwa, basi naamini kuna kitu kikubwa ambacho kitatokea, kwa sababu huenda watu wana doubt sana juu ya kundi tuliopangwa sisi, kwa sababu kila kadri ya miaka inavyozidi kwenda, upambanaji wa timu na experience za wachezaji zinazidi kuongezeka. The same sasa hivi tuna wachezaji wakubwa sana ambao wanacheza nje ya Tanzania, huenda wale watakuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini kitu kingine ni kwamba huenda kwa mwaka huu tumepangwa na timu zenye majina makubwa, lakini uwezo ukawa mdogo. Yote inawezekana kwa sababu kama tunaamini timu ya taifa kama Madagascar Kombe la dunia ilikuwa ni taifa dogo sana ambalo kwa Afrika wengi na watu ambao wanatazama sana mpira waliamini watu watofika mbali, lakini walichokifanya, surprise ambayo walifanya, waweza kufika mbali kwa kiasi chake, japo ni taifa dogo zaidi. Kwa kwetu sisi tunaamini kitu kimoja, kama tuweza kufuzu Africa na tukaweza kupambana vile dhidi ya Uganda, maneno kwa mengi, lakini sitaki kufika huko. Kitu ninachokiamini mimi ni kwamba uwezekano upo mkubwa, kama narudia tena, upambanaji wa wachezaji utaongezeka na walioitwa waamini kabisa kama tumeitwa sisi, si kama sisi tumejua sana kuliko ambao wameachwa, lakini tumeaminiwa na Watanzania wanatuamini nafasi yetu kwamba sisi tuweze kufanya tucheze mashindano haya, kwa sababu sisi tunaamini kitu kimoja, mchezaji huwa anapata nafasi ya kwenda timu nyingine kama tu kaonyesha uwezo kwenye mashindano fulani.
Nafasi.
Kwa hiyo wachezaji kama wakiamini na kujua kabisa kwamba tunataka tutumie mashindano haya ya kufuzu kwa dunia kama daraja sisi kuvuka kwenda timu nyingine ambazo tunazitaka sisi, huende ikawa nafasi yao kubwa, na wakati ambao wanatafuta daraja lao la kuvuka kwenda sehemu nyingine, ndivyo ambavyo timu ya taifa inaenda kupiga hatua. Kwa hiyo asilimia ni nyingi sana ya kwa sababu na kufuzu kwetu sisi ipo chini ya mikono ya wachezaji wetu ambao tumewaita na timu ya taifa tunawaamini pia.
Sawa, tuanze kwenye majina ambayo yametajwa. Kuna Kwesi Kawawa ambaye huyu yeye anatokea Kasundes ya kule nchini Sweden, sio? Lakini kuna majina mapya tena ambayo yamekuja kwenye timu, Mateo Anton ambaye anacheza Mtibwa kwa hivi sasa amerejea tena kwenye kikosi, na kuna Baraka Gamba Majogoro ambaye yuko na Chippa United pale South Africa, na performance yake inaonekana hivi karibuni ametoka kutoa tuzo ya mchezaji bora ya timu. Lakini vile vile hata tuzo ya mchezaji bora pale PSL. Tukitazama tena jina jingine ambalo limeongezeka hapa ni bwana mdogo Morris Abraham ambaye nadhani mechi yake ya pili sasa hivi anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Jina jingine Faisal huyu yupo, lakini kuna wakati alikuwa hapewi nafasi. Haya majina mwalimu ametazama nini? Adel Amrouche pamoja na Ahmedi Suleiman Morocco ambao ndio kocha wake msaidizi.
Kwanza kuna vitu ambavyo walimu huwa wanapenda sana kuvifanya. Moja, kuwaaminisha watu kwamba kuna wachezaji wengine ambao wamesahaulika lakini wana uwezo mkubwa sana. Kama nilivyozungumza hapo awali, kama vitu wameviangalia vikubwa ni performance zao za uwanjani na katika timu ambazo wanazotoka. Ukijaribu kuangalia performance ya Mato Anthony sasa hivi imekuwa nzuri sana. Lakini performance ya Hassan Chasambe pia imekuwa nzuri zaidi, ambaye bwana mdogo kwa mara ya kwanza anashiriki timu ya taifa na akitoka na 20 mpaka senior timu ya wakubwa, lakini all the way mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo naamini kitu kimoja, mwalimu akaangalia vitu vingi sana. Moja kitu ambacho kakitazama ni aina performance ambayo wachezaji wao wanayo, na kitu kingine ambacho pia kakitazama ni kutaka kuwasogezea watu wa mashabiki wachezaji wengine ambao wana uwezo mkubwa, akiwa wamefunikwa na vivuli ambavyo vya watu ambao wapo kwa timu ya taifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini kitu kimoja, mwalimu aingiliwe kwenye kazi yake, na naamini alichokifanya ni kitu kizuri, na naamini kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania. Yeye mwalimu sio Mtanzania. Mwisho wa siku akija kutufanya sisi tukafuzu kwa dunia, tutakuwa tukaacha historia katika nchi yetu sisi kama Tanzania, alafu yeye ataondoka zake. Kwa hiyo anachokifanya ni kutaka kutuheshimisha sisi wa Tanzania na nchi kwa ujumla kwamba ni moto cha fulani tukaweza tukafuzu kwenda kwa dunia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo vitu vingi vimetazamwa na sina doubt, kwa sababu mimi binafsi huwa naheshimu sana taaluma ya mtu.
Sawa, twende kwenye ukubwa wa mataifa ambayo tuko nayo kwenye kundi. Tuanze na Morocco, twende Morocco ambao wameshakuwa mabingwa wa AFCON kwa nyakati tofauti, Congo vile vile, Zambia vile vile. Taifa dogo ambalo tunaona la kawaida pale ni Eritrea pamoja na Niger.
Eritrea.
Lakini Niger nyakati tofauti wamekuwa wakitusumbua sana. Japokuwa ni nani? Tunakwenda kucheza nao tarehe 18. Je, tuna nafasi yetu, tuna matumaini kuelekea mchezo wetu wa kwanza?
Kwanza kitu kingine hapo Beni ni kama wachezaji watajua kabisa kama tuna matarajio gani. Mechi inaweza kuwa rahisi kwao na pia inaweza kuwa ngumu kwao. Kama wakijua tuna matarajio gani sisi kama nchi na sisi kama wachezaji waone tumejiorganize na kukaa chini kuzungumza, bwana bwana, kila mmoja atumie nafasi hii ya kucheza mechi za kimataifa hizi ambazo tunashiriki kwa sasa hivi ili tuweze kushiriki katika timu zingine ambazo huenda mmoja wetu sisi kawa ndio tuweza timu yetu, huenda tunatamani kufika katika sehemu fulani. Kwa hiyo kama watatambua kwamba sisi kama wachezaji tunahitaji nini na nchi kama nchi inahitaji kitu gani, mechi itakuwa rahisi sana. Lakini kama hawatatambua hilo swala na wakaingia tu kucheza, itakuwa ngumu zaidi. Ni jana tumekutana nao katika mashindano tofauti tofauti, lakini sio mashindano haya ambayo tunakwenda kushiriki sasa hivi. Na kama tunavyojua, tumekuwa na ndoto kubwa sana kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ni jana anakuja wakati mbaya zaidi kwetu sisi, kwa sababu tuna lengo na hicho kitu na kwa manufaa mazima ya heshima ya nchi. Kwa hiyo Nizungumza kitu kingine ambacho nakikazia hapo, inaweza kawa ngumu kama wachezaji wasipojielewa, lakini inaweza kuwa rahisi kama wachezaji wakijitambua na kujua kabisa nchi inataka nini, na wao wenyewe wachezaji pia wanacheza mashindano haya kwa kutafuta kitu gani zaidi. Kwa hiyo Niger ni mtu wa kawaida sana ambaye tunaweza kucheza naye, kama tunaweza kucheza na Morocco kwenye kundi tukafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo Niger inaweza kuwa ni timu ya kawaida kama tu wachezaji watajituma na kujitoa.
Na twende kwa upande wa Morocco ambao tutacheza nao tarehe 21 baada ya mechi ya nanili tu kwenye hizi mechi za awali. Morocco nafasi yao kwetu na sisi nafasi yao kwao, tuna uwezo wa kugawana pointi hapa katikati.
Yes, nafasi ipo kwa sababu unajua Morocco wanafaidika sana kuwa na wachezaji ambao wanacheza bara la Afrika kwa wingi wao. Na ndicho ambacho kinachofanya wao wanapata jeuri hiyo. Lakini pia na sisi kwa muda wetu sisi kwa sasa hivi tunao wachezaji baadhi ambao wanacheza nje ya Tanzania na bara la Afrika pia kwa ujumla wengine. Kwa hiyo inaweza katusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu naamini kitu kimoja, unaweza kuwa timu nzuri sana katika ukanda wa Afrika, lakini siku ambayo ukaja kuja kwenye mfumo ukafungika tu vizuri licha ya professional player wako ambao unao ambao wanacheza nje ya Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kitu kingine ambacho mimi nakitazama, tunaweza kupata pointi moja au pengine pointi tatu kama tu mwalimu Amrouche pamoja na msaidizi wake wataamini kuna kuiheshimu Morocco na kujua kwamba Morocco yes walikuwa wamefanya makubwa sana kwa dunia iliyopita, na kitu kingine ambacho tunakifanya sisi kama Tanzania ni kwenda na matarajio yetu sisi kama nchi ikoje, tuheshimu Morocco and then tuingie nao tucheze nao, tukifungwa itakuwa bahati mbaya, lakini bado tukishinda kwangu mimi itakuwa ni kitu cha surprise sana, kwa sababu sisi kuwafunga Morocco, Morocco kutufunga sisi sio story kubwa, sisi kuwafunga Morocco.
Story ni sisi kufunga.
Kwa hiyo yes, kwa kama tukiwafunga sisi Morocco itakuwa ni story kubwa kwetu sisi na tutaonekana tumeimprove kwenye kundi, kwa sababu pale ndio itaonekana faida ya wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya bara la Afrika na ambao wanacheza nje ya nchi pia.
Inakuwa kama Saudi Arabia na Argentina.
Kwa hiyo pale ndio maji na mafuta yatakapojitenga.
Sawa, mimi tumalizie uwepo wa vilabu vyetu kwenye mashindano tofauti tofauti ya michuano ya kimataifa kwa upande wa bara la Afrika kunaweza kuisaidiaje timu ya taifa kuelekea michezo hii miwili hapa katikati ambayo tunakwenda kucheza? Tuna Simba, tuna Yanga, kwa nyakati tofauti Azam walikuwepo pale. Kwa kuna wachezaji wengi, wengi wazao ambao wameshafanikiwa kucheza na wachezaji wakubwa. Je, kuna tija yote ambayo timu ya taifa itaipata hapa katikati?
Yes, faida ipo kubwa sana. Unajua ukizungumzia timu kama Young Africans, last season ilikuwa mwana finalist wa shirikisho, si ndio? Na kila stage alikuwa anafika, stage kwa ngumu sana kwake. Kwa hiyo experience ambayo alikuwa anaipata msimu uliopita imetusaidia sana sisi kama nchi kuweza kuzalisha wachezaji bora ambao sasa hivi tunaona wanaitwa. Lakini Simba Sports Club is the same. Sasa hivi unaona ameshiriki mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu zaidi na robo finali ndo kigingi chake kikubwa, na tunaona karibu mwaka huu wanataka kwenda nusu finali. Wanafikaje nusu finali? Kwa sababu wanaamini quality walionao kwenye kikosi ni quality, ni wachezaji wazuri ambao wao wanaamini watawafikisha pale. Kwa hiyo kuwepo na timu yetu ya taifa sisi kwa ujumla kwa mbalimbali, kwa sababu unazungumzia timu ya taifa ya vijana, unazungumzia national team ya wakubwa pia, na tunaona wengine hapa wametoka timu ya taifa ya vijana wamekuja huku kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuwepo kwa mashindano ya kimataifa kwa Simba, Yanga, Azam inatujengea sisi spirit ya kupata wachezaji bora ambao watakuja kutusaidia kwa muda huu. Tunashuhudia Niger kama nilivyozungumza hapo mwanzo, tumekutana kwenye mashindano tofauti. Huenda katika kundi hili kwa sasa hivi ikawa kundi gumu sana kwa wao kwetu sisi, kwa sababu tuna wachezaji ambao wapo nje ya Tanzania pia wana uzoefu na mashindano ya kimataifa haya ambayo wanacheza vilabu vyetu, kwa sababu ukizungumzia kama Yanga, Simba, kuna wachezaji baadhi ambao wanakutana na wachezaji ambao watawakuta Morocco. Si wachezaji wote wa timu ya taifa ya Morocco wanacheza Ulaya. Kuna wengine wanacheza USM Alger, wengine wanacheza Wydad Casablanca, yes.
Kwamba nani yule Wydad Casablanca, nani yule Elimote, Yusuf Elimote goalkeeper,
Yes, watacheza wengine wanacheza Al Ahly kule. Kwa hiyo experience ipo kubwa sana.
nani yule dogo anacheza Al Ahly yule, nani yule dogo wadogo Reda Slim yule dogo.
Nani? Yes, sasa ndio naona, ndio maana nakwambia kuna kitu ambacho faida kubwa ambacho utapata timu ya taifa. Huenda katika watu ambao wanacheza timu ya taifa wameitwa kwa sasa hivi wameshakutana na watu katika nyakati tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona kama kina Bakari Mwamnyeto, kina Mohamed Hussein Zimbwe, kina Kibu Denis Prosper, labda kina Clement Mzize, kina Faisal Salum, wengine kina Sospeter Bajana, huenda wamekutana na watu katika vilabu vyao huko. Kwa hiyo kuna faida kubwa vilabu vyetu sisi kushiriki mashindano ya CAF Champions League pamoja na shirikisho, sababu wanachokitoa kule wanakileta huku na tunafanikisha kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu zaidi kwa kila mtu atakayekutana nao mbele yetu, kwa sababu Sisi wenyewe pia tuna wachezaji ambao wana uzoefu na moja kwa moja wanaweza kufanya kitu kibora zaidi ambacho tunakuja kukifanya sasa hivi.
Mimi tumalize kwa kundi, kwa aina ya timu ambazo ziko kwenye kundi. Kuna Zambia, kuna Morocco, kuna DRC Congo, kuna Eritrea, kuna Niger. Kwenye hizi timu ambazo zimehitaji hapa, nani ni wa kwenda kuchukua point 3 nyumbani na ugenini?
Ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu unajua hauwezi ukasema kwa timu fulani inaenda kuchukua pointi 3 kwake, kwa sababu unavyojipanga wewe, unavyojiandaa ndivyo mwenzako anavyojiandaa vile vile. Unaweza kushangaa kwenye kundi letu sisi Eritrea ndio akawa surprise package kwenye kundi letu. Kwa hiyo huwezi kujua akaongoza kundi.
Akaongoza kundi.
Na ndio maana nikasema siku zote kuwa na wachezaji ambao wanacheza nje ya Afrika au nje ya nchi yako haimaanishi kwamba ni bora kuliko wengine. Kuna wengine ambao hawatoi wachezaji wao kwenda nje ya nchi au nje ya bara la Afrika pia kwa ujumla, lakini wana wachezaji bora ambao wana vipaji na kila kitu kinaweza kizuri zaidi. Ndio maana nikasemaga na kwanza na msemo wangu nasemaga siku zote, ukiwa na kipaji siku zote bila kuonyesha jitihada au juhudi hauwezi kufika popote pale. Kwa hiyo utakuta Eritrea tunachukua kama taifa dogo, lakini huenda wana vijana na wana vipaji na wakatuzidi mpaka sisi au Morocco, kwa sababu Morocco sasa hivi ukizungumzia Morocco wachezea jina kwamba yes, sisi tunacheza Al Ahly, Wydad Casablanca, USM Alger, Tete Setif FAR Rabat, umeona.
Farabati kule.
Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi sitajuka, kwa hiyo ikakuta ile kitu inakuhukumu wewe kama mchezaji. Kwa hiyo nikisema kwamba tutakwenda kuchukua pointi 3 nyumbani na ugenini, kwa mimi bado sitakuwa sijazitendea haki au kuziheshimu ambazo tumepanga nazo. Kikubwa ni kujipanga na kujiandaa. Kama kuna maandalizi ambayo yatakiwa ongezeke, maandalizi basi serikali pamoja na TFF wawekeze maandalizi zaidi kwa timu ya taifa, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa kusema kwamba tutakwenda kuchukua pointi 3 kwa Eritrea, kwa Nigeria tuchukue pointi 9 za nyumbani kwa ugenini, kwa mimi bado sioni nafasi. Lakini kama inawezekana, kama tukijipanga vizuri na tukajiandaa na tukaonyesha ushindani tukajitoa pia zaidi.
Sawa, mimi nikurejeshe kidogo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kilio kikubwa cha wadau wa michezo ni eneo la Taifa Stars, eneo la kushambulia, eneo la mwisho. Kuna Mbwana Samatta, kuna mtu kama Kibu Denis, kuna Simon Happy God Msuva ambao ni miongoni mwa wachezaji wanaokwenda kuunda ile safu ya ushambuliaji. Tunakwenda kucheza mechi mbili. Mechi kubwa mimi nadhani itatolewa macho ni dhidi ya Morocco. Kuna mabeki kama kina Sofiane Amrabat, Manchester United, Ashraf Hakimi PSG. Tuna hapa katikati hapa, yani sema kwa aina ya striker tulipo nayo kwenda kupata chochote bao au tukawafunga ikiwezekana.
Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi sana. Unajua unaweza kuwa kwenye timu, unaweza kuwa na mchezaji ambaye akawa afungi, lakini akawa ni msaada mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Ukimtazama Bwana Ally Samatta Popa ni mshambuliaji ambaye uwepo wake tu kwenye timu ya taifa kuna namna fulani anaogopesha mabeki wa timu nyingine kuweza kujiachia.
Ndio.
Kwa maana kwamba anapokuwa na mpira yeye Bwana Samatta, kwa namna moja ama nyingine mabeki wanamuogopa sana na kumkaba mapema.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanamfuata yule na kusahau huku pembeni au huku mbele kama kuna watu wengine ambao wanacheza na Bwana Samatta, ni faida kwetu sisi. Na ndio maana akasema kuwepo kwa John Bocco, yes, kina Clement Mzize, kina Msuva, Kibu Denis.
Usisahau kuna John Bocco, kuna Clement Mzize, Kibu Denis,
Ndio maana nikasema kitu kimoja, uwepo wa Bwana Samatta peke yake ni faida kubwa sana kwetu sisi kama taifa, kwa sababu yule kuwepo kwake tu yeye ni kama uwepo wa Cristiano Ronaldo kwenye timu. Akapokuwepo yeye, basi kuna hofu fulani kwa mabeki inajengeka. Kwa hiyo kina Sofiane Amrabat najua wanamfahamu Bwana Samatta alivyo, lakini haiwezi kuwa nafasi ya kutuzuia sisi kuweza kufanya kitu kama tukiamua. Tunashuhudia kina Sofiane Amrabat hawa hawana performance nzuri kwa Manchester United. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi nasema kitu kingine ambacho ningependa kuendeleza pale pale nilipoishia ni kwamba kujitoa kwetu sisi na jitihada na kutambua tunachokitaka, huenda tukaenda kufanya kitu kikubwa katika mashindano haya, lakini sitaki kuwazungumzia kwamba kina Amrabat na Ashraf Hakimi kutuzuia sisi kwa ubora wao binafsi tukaweza kukosa hata pointi moja. Inawezekana tukakosa, lakini pia inawezekana tukapata hata zaidi ya pointi moja kama tu tukiamka vizuri. Mchezaji anategemea kwa uamkaji wake. Kuna siku mchezaji anaamka vizuri na kuna siku mchezaji anaamka vibaya. Kwa hiyo kama ikimkuta siku hiyo ameamka vibaya, sisi wachezaji tukaamka vizuri na tukajituma tukajitoa, kila kitu kinawezekana.
Sawa, tumalize kwa hizi mechi mbili. Taifa Stars tunaanzia wapi kuchukua point? Tunaanzia Morocco kule, kwenye mji wa tuseme tunaanzia kwa Niger kwa sababu Niger anatumia uwanja, anatumia Morocco uwanja, kuna uwanja mmoja unaitwa jina limetoka kidogo, anacheza mechi zake Morocco. Alafu kija anakuja kucheza nyumbani na Morocco. Sasa tunaanza kuchukua pointi kwa Niger au tunaanza kuchukua pointi kwa Morocco tukiwa nyumbani?
Kitu kikubwa kwenye mashindano yote yale katika kanda ya Afrika hata pia Ulaya, sehemu nzuri ni nyumbani. Uchukue pointi 3 nyumbani, kwa sababu una mechi 3 nyumbani ambazo Kwa hiyo inaweza kuchukua pointi 9. Na moja ya kitu ambacho Simba Sports huwa ananufaika sana ni au Young Africans alinufaika msimu uliopita ni kuzichukua pointi 9 za nyumbani. Kwa hiyo kama Stars atachukua pointi 9 za nyumbani itamsaidia, wala hatapata 6, lakini pia ikitokea ugenini akaenda kupata ushindi pia itamsaidia. Lakini kwangu mimi ningependa zaidi nyumbani tuanze kuchukua pointi zote 9, afu and then tukienda ugenini tutafute pointi 2 au 3, itatutosha sana, kwa sababu najua katika hali ya kawaida hatuwezi kwenda pale Mohamed wa tano tukapata ushindi. Hiyo ni kitu ambacho kwa Watanzania wengi bado hawaamini na hawana imani hiyo, lakini bado kinawezekana kama tu tukipata pointi 9 za nyumbani zitatusaidia. Na kama unavyojua kwenye kundi akifikisha pointi 12 basi ni mmoja, wengine wafikisha pointi 9, wengine pointi 7, kutokana na jinsi wanavyokutana wao kwa wao. Kwa hiyo tunaweza kuchukua pointi 3 za nyumbani itatusaidia sana, lakini kama tunaanzia ugenini tuchukue basi walau hata moja, ambao tukirudi nyumbani tukichukua 3 tunakuwa 4.
Inaongezeka.
Yes.
Tunampiga Morocco safi kabisa. Sawa. Tazamaji, ni tulikuwa tunaitazama timu ya taifa ambayo inakabiliwa na mechi mbili za kujitafuta nafasi ya kufuzu fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Novemba 18 katika mji wa Marrakesh kule nchini Morocco, ambapo Tanzania watakuwa wanacheza dhidi ya Niger. Niger wanatumia uwanja wa Mohamed wa tano kama uwanja wao wa nyumbani baada ya viwanja vyao vya nyumbani kutokukidhi vigezo, lakini na masuala ya political stability ama machafuko ya kisiasa. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 21 ambapo Taifa Stars watakuwa wanawaalika timu ya taifa ya Morocco ambao utachezwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi ni taarifa za michezo ambazo tunakwenda tumetoka kuzitazama. Na hii ni Mawengi TV. Mtazamaji ulikuwa unatazama hivi sasa, ni kushauri kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja kwamba usiache kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata uchambuzi na taarifa za michezo ambazo zinajiri kwa hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Benedicto Misana, nilikuwa na mchambuzi wangu Super Mido Sise. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia kile kinachojiri Mawengi TV.